Tutafanya hayo mabadiliko, tutaibua upya barabara ya Kasulu Road. Barabara ile inapita viwandani, viwanda vimejengwa hapo Kisesi. Watu wa CCM hawana maarifa. Leo hii tuna kiwanda cha simenti pale. Kiwanda cha simenti kiko ndani ya mji. Bei ya simenti bado ni ile ile kama mmetoa simenti Mbeya au Dar es Salaam. Ukiwauliza wanakwambia miundombinu, kwamba eti kutoa simenti pale kiwandani mpaka kuingia madukani gharama yake ni shilingi 4,000. Maana mnanunua simenti shilingi ngapi? Mfuko wa kilo 50 ya simenti mnanunua shilingi ngapi hapo? 23,000. Mnajua mwenye kiwanda akizalisha simenti pamoja na faida zake anaweza kuiuza pale kiwandani kwa shilingi 17,000. 17,000 tu. Kwa sababu anampa agent. Agent akiongeza 1,000 mnaweza mkapata simenti nyinyi kwa shilingi 18,000 tu. Ndivyo ambavyo wenzetu Mtwara wanafanya. Lakini kwa kuwa CCM wameigeuza Kigoma kuwa shamba la bibi, mnanunua simenti kana kwamba mnaitoa Dar es Salaam. Mimi nipeni ubunge tu, mtaona. Mtaona. Nitakomesha hilo, kwa sababu mimi ni mchumi, ninajua. Najua gharama za uzalishaji, najua gharama za usafirishaji, najua faida ambayo wakala anapaswa kupata, na najua bei ya mwisho, bei ambayo mtu wa Mtwara analipa simenti ya Dangote ndio bei ambayo mtu wa Kigoma atalipa simenti. Mimi nikiwa mbunge, simenti haitakuwa zaidi ya shilingi 19,000, haitafika 20,000, haitafika 20,000. Lazima viongozi tufanye kazi ya kuwatetea. Lakini ili simenti iwe rahisi, lazima miundombinu ya kwenda kiwandani iweze kukamilika. Nimeona barabara ambayo magari ya simenti yanapita hapa, yanatimua vumbi, yanaharibu barabara. Barabara zote hizi zinapaswa kuwekwa lami kwa sababu ni barabara za uzalishaji. Na hii ndio kazi ambayo nitakwenda kuwafanyia. Nitashughulika na mambo haya.